Haya bwana, leo tupo na dada hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika kuna mambo mengi sana ambayo amepitia kwenye maisha yake na anatamani kuyatoa ambayo yapo moyoni mwake. Na unajua kila mmoja anapitia kwenye movement ngumu sana za kimaisha from one place to another place kwa ajili tu mambo yakawe sawa. Hususan katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea. Hatatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa Foxe TV. Dada, habari?
Salama, kwema.
Poa, kwema? Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Naitwa Aisha Juma, mkazi wa Tabata Kimanga. Kwa sasa naishi Kimanga, Kimanga mwisho.
Haya bwana, sasa tungependa kufahamu kama mwanzo ulivyotuambia mambo mengi ambayo yametokea kwenye maisha yako na ni funzo kubwa sana katika jamii na bado unahitaji kupata suluhisho kwa kile kitu ambacho umepitia. Ungetuambia labda ilikuwaje mpaka leo hii uko na sisi hapa.
Katika familia yetu tumezaliwa wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume anaitwa Sele. Mimi nilikuwa napendwa sana na baba, yaani nilikuwa napendwa sana, yaani sana, yaani huwezi kumwambia kitu babangu, yaani kiasi cha kwamba mpaka mama akawa anachukia, yaani ananichukia mimi. Kama hivi nikiwa labda likizo, maanake mimi nilikuwa mwanafunzi wa chuo, nikiwa likizo nipo nyumbani, baba mwachii mama tena hela matumizi, ananiachia mimi. Mimi ndo nisimamie kila kitu hapo nyumbani. Sasa hicho kitu mama kilikuwa kinamchukiza sana.
Na wewe unahisi kwa nini baba alikuwa anakupenda sana kuliko watu wote pale nyumbani?
Kwa mimi ninavyohisi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtoto wa kwanza, afu pia mdogo wangu yani amechelewa kuzaliwa, yani wamekaa kama miaka 10 hivi ndo mdogo wangu akazaliwa, na pia wa kike peke yangu, ndo hicho ninachohisi.
Kiume yuko peke yake. Mko wawili tu.
Kweli. Sasa sijajua ni nini, lakini mi nilikuwa naona kawaida kwa sababu ni mapenzi ya mzazi kwa mwanae. Kwani hapo kuna tatizo kakangu?
Au ndo wanasema mtoto wa kiume baba wengi wanapenda watoto wao wa kike kuliko watoto wa kiume. Au kwako ilikuwa imezidi sana mpaka mama anachukia?
Kwangu ilikuwa imezidi sana. Yaani imezidi sana. Kiasi cha kwamba mama alikuwa hapendi. Yaani hapendi. Alikuwa yani hapendi kuniona kama hivi labda nikirudi kutoka shule hapendi kuniona. Kwa sababu anajua mapenzi yote yanahama, yanahamia kwangu. Ikafika muda mama akanihamisha akanipeleka mbali. Yaani nikawa nasoma shule, yaani chuo nikawa nasomea mkoani, sio hapa Dar es Salaam. Lakini baba bado alifanya kila njia, nikarudi hapa.
Ehe, tuambie. Endelea tu kutuambia jinsi ilivyokuwa.
Ikafikia muda kawa ni ugomvi ndani, hamna maelewano kabisa. Yaani watu hawaelewani, kati ya baba na mama hakuna maelewano.
Yote sababu yako.
Ni ndio ni upendo ule wote ndio unasababishwa na hayo yote. Yaani baba kunipenda mimi ndio kunisababisha ugomvi ndani ya nyumba. Mpaka majirani wakawa wanahisi mimi natembea na baba yangu. Yaani hicho ndio kikawa kinamuumiza mama zaidi. Akawa akiondoka arudi nyumbani anaweza akakaa hata siku 3, siku 4. Lakini mimi kama mtoto lazima nitamuuliza baba, mama sijamuona hizi siku 2 3, vipi? Baba atanijibu tu, we achana naye, alisema anaenda kusalimia. Unaona? Mimi naona sawa, atarudi. Ikaenda ikaenda, ikafika muda mama ikabidi haondoke nyumbani.
Sasa wewe hizo majirani wakisema kwamba baba yako anatembea na wewe, baba yako hizo taarifa zinamfikia na wewe mwenyewe zinakufikia. Mshawahi kukaa kuliongelea hilo swala?
Tushakaa tukaliongelea. Lakini baba ananiambia, wewe usijali mwanangu, achana nao, hayo ni maneno tu ya watu. Kwani hayo wanayosema ni ya kweli? Mimi naambia hamna. Sema sasa. Ananiambia tuwe focus kwenye masomo yako, mambo mengine achana nayo.
Kwani watu washai kuwashuhudia labda mumelala sehemu moja au chumba kimoja?
Hapana. Na hicho kitu hakijawahi kutokea. Ni upendo tu. Upendo na kama unavyojua, upendo wa baba upogo kwa mtoto wa kike siku zote, na upendo wa mama upogo kwa mtoto wa kiume siku zote. Hiyo kila mtu anajua, hakuna mtu ajui. Lakini ndo hivyo, mamangu akaondoka, yani akaondoka kabisa na akamchukua mdogo wangu. Kwa hiyo nyumbani tukabaki mimi na baba tu, tukabaki wawili. Tukaendelea na maisha.
Na sababu baada ya kuondoka na mdogo wako, baba alisemaje?
Yani sijui nielezeje, lakini babangu mimi hata kuchukulia vile, yani hata haikumpa shida yoyote. Manake kwa yeye aliamini mama atarudi tu, atarudi. Mimi kiukweli niliumia kwa sababu ni watu ambao nimewazoea na nawapenda. Ikabidi nimuulize baba, mama vipi? Akasema atarudi, atarudi. Fanya kama nilivyokuambia, we kuwa busy na masomo. Haya, kaenda, ikafika muda baba kaenda kazini. Siku hiyo alivyoenda kazini, mimi nilikuwa na boyfriend wangu.
Sasa baada ya hapo, kabla ya hapo ya wewe kuwa na boyfriend wako, wakati mama yupo mbali na nyumbani, mlikuwa mnawasiliana hata kwa simu? Kwa sababu nadhani na mwanafunzi wa chuo unakuwa na simu na mnawasiliana vizuri nyumbani. Ulikuwa unawasiliana naye mama kumjulia hali huko aliko?
Nilikuwa nawasiliana naye, lakini mama alikuwa hapendi kuongea na mimi. Mara nyingi alikuwa nikipiga simu yangu anampa mdogo wangu. Kwa hiyo mimi nikiongea na mdogo wangu, mama ajambo, ajambo, mama yuko wapi? Mama yupo ametoka. Mbia, mama kaacha simu. Hajaenda mbali. Nikamwambia basi akija unipigie niongee naye, nimemisi hivyo. Na siku nyingine nikipiga simu hivyo hivyo, anaweza akapokea mdogo wangu au isipokelewe kabisa. Yeah.
Baada ya hapo kuwa na boyfriend wako,
Siku hiyo boyfriend wangu alikuja nyumbani. Yaani nilimuita nyumbani.
yani ulikuwa na mchumba ukiwa kwenye hapo chuo,
Ndio. Lakini afahamiki nyumbani. Nilikuwa naye afahamiki nyumbani. Ingawa nimemuita nyumbani, njoo. Njoo leo nyumbani. Baba hayupo. Akaja. Alipokuja nikawa nimemuita boyfriend wangu. Nilipokuwa nimemuita, mimi nikawa nimeenda kuoga. Sasa natoka bafuni, nimeingia chumbani, nataka nivae, ndo nasikia mlango unagongwa. Nikachukua tu nguo nikajifunga, nikaenda kufungua mlango. Ameingia pale. Ameingia amekaa tu kwenye kiti na mama kaingia. Hicho ndo kilichomshangaza mama. Yaani alishtuka baada ya kuona hivyo. Akaanza kuongea, akaanza kusema wewe ndio umefikia huku. Yaani haya yote kasababisha baba yako. Upendo gani huu mpaka naruhusu unaanza kuingiza wanaume humu ndani? Naambia mama hamna kitu kimetokea. Huyu ni rafiki yangu tu amekuja. Sio kweli. Niambie ukweli, huyu ni nani? Ananiambia. Na kama rafiki yako kwa nini wewe upo hivyo?
wewe ulikuwaje mpaka ikawa ni ajabu sana?
Nikamwambia mimi nilikuwa nimejifunga kanga tu. Nilikuwa nimetoka bafuni kama nilivyokuambia. Nilikuwa nimejifunga kanga tu. Hivyo. Nadhani hicho ndio kilichomshangaza mama. Basi nikamwambia mama basi samee, lakini hamna kilichotokea. Huyu ni rafiki yangu tu, rafiki yangu wa chuo.
Akakataa kata kata. Lazima nimpigie simu baba yako nimueleze. Kukupenda kote kumbe anakutengenezea vitu vya ajabu. Akampigia simu baba. Baba akasema anakuja. Kiukweli siku hiyo nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa naogopa. Maanake sikujua baba akija itakuwaje. Nilimwomba sana mama msamaha lakini hakunielewa. Basi baba alivyokuja, alivyotukuta pale, alipata mshtuko, akaanguka. Alivyoanguka tukamwaisha hospitali. Tulipomwaisha hospitali kuonekana baba amepata kuparalyze, stroke. Amepata kuparalyze na pia amepoteza kumbukumbu kwa sababu alianguka vibaya. Basi tukarudi nyumbani, maisha yakawa yamebadilika. Yaani mamangu akazidi kunichukia kwa sababu na kila siku pakikucha ananisema, na ikabidi aende shuleni chuo akasitishe kila kitu kinachonihusu mimi, kila kitu. Na nilikuwa naelekea kwenye mitihani.
Ulikuwa ni mwaka wangapi hicho?
Nilikuwa mwaka wa tatu. Nilikuwa na mwaka wa tatu, nilikuwa naelekea kumaliza. Ikabidi asitishe. Nikamuuliza mama kwa nini? Akaniambia hivi, kaa hapo mlee babako. Sasa alikuwa anakupenda sana, itabidi umlee na wewe umpende kama alivyokuwa anakupenda. Katika kumuuguza baba, mama akawa hana msaada wowote, anisaidii chochote. Kila nikimuomba anisaidie, hataki. Ananiambia wewe si ndio unapendwa sana babako, muuguze. Yaani muuguze mpaka atakapokuwa katika hali ya kawaida. Hamna kitu nitakachokusaidia. Akawa hataki nilale chumbani kwangu, anataka nilale chumba kimoja na baba. Kama hivi rafiki zangu wakija,
Ina maana chumba baba alihamishwa chumbani kwake ambako alikuwa analala na mke wake.
ndio alihamishiwa chumba cha wageni. Nikawa nalala na baba. Marafiki zangu wakija kuniulizia, anaambia sipo. Yaani nikawa ananifanyia visa. Yaani ananichukia. Kuna muda tukikaa sebuleni tule wote hataki. Nenda kae kule na babako. Ndio vitu ambavyo alikuwa ananiambia.
Wewe ulikuwa unaumia kukaa na baba yako ukiwa unamuuguza au ukiwa unakula naye?
Nilikuwa siumii, ila nilikuwa natamani baba apone. Nilikuwa natamani baba apone, turudi kama zamani. Nimueleze ukweli wote, nimwambie kila kitu. Kwamba
Kwani kipi ambacho kilimshtua sana pale alipokuja akaona labda ni kweli ulikuwa umefanya kitendo ambacho sio kizuri pale nyumbani?
kilichomshtua ni vile mimi alivyonikuta. Alafu pili, mama alimlazimisha yule kaka kuvua shati. Yaani alimchania shati. Afu akachukua maji akamwagia. Kwa hiyo baba alipokuja akajua kweli kuna kitu kimetokea. Kumbe hakuna kilichotokea. Nilikuwa nataka kumueleza ukweli baba, lakini ndio hivyo akapata mshtuko, akaanguka.
Baada ya hapo sasa,
Baada ya hapo, yani ikawa ndugu akija
ina maana wewe ulikuwa huna mawasiliano, labda kuwasiliana na marafiki zako wakija pale unasema mama anawaambia umetoka haupo. Ina maana wewe ulikuwa huwasiliani na marafiki zako kuambia kilichotokea?
alininyang'anya simu. Mama alininyang'anya simu, akasema hamna kuwasiliana na mtu yoyote. Na kama hivi ndugu akija kumuona baba, anaonyesha upendo kama yeye ndo anamlea baba na yeye ndo anafanya kila kitu kwa baba, lakini kwa sio kweli. Yaani kiujumla nilikuwa kama mtumwa, mfanya kazi. Yaani kazi zote nafanya mimi za kawaida hizi, Kumlea baba, kumhudumia. Nje hamna kutoka. Yaani nje nilikuwa sitoki. Yaani maisha ya shida. Kiukweli nilikuwa natamani babangu apone haraka. Nilikuwa namwambia baba, pona, pona nikueleze kila kitu. Nilikuwa namwambia baba, hivi kweli ni mama yetu? Ni mamangu kweli? Mama hanipendi. Mama ananinyanyasa. Mama hanipendi kabisa. Namwambia baba, hivi kweli mimi ukuogesha wewe? Mimi si mtoto wako? Mama alikuwepo lakini alikuwa hataki kufanya hivyo. Alikuwepo.
Unamuogesha baba.
Ndio, nilikuwa namuogesha baba, nambadilisha nguo, kila kitu namfanyia baba. Namuomba mama nisaidie, hataki. Hata mara ya mwisho baba anafariki, kama kuna kitu alikuwa anataka kuniambia, nikaa simuelewi. Namuuliza baba, nini unataka maji? Simuelewi. Basi niende kumgongea mama, mama, mama njoo uone huku. Mama hataki kufungua mlango. Mama hataki kuitika. Kakaa kimya. Na ilikuwa ni mapema tu, muda ambao yeye katoka sebuleni, kwa ni mida tu ya saa 4. Katoka sebuleni kaingia chumbani. Namwambia mama, njoo uone huku baba, simuelewi. Lakini mama hataki kunisikiliza. Anachonijibu, wewe nenda kalale huko na babako. Sitaki kelele mimi.
Hiyo asubuhi au usiku?
Ni usiku. Ni usiku. Narudi chumbani nakuta baba ameshafariki.
Pole sana.
Asante.
Sawa, baada ya baba kufariki hiyo siku, usiku umekuta amefariki. Na ulitambua kwamba baba amefariki kwa sababu ulikuwa ni mdogo, hujawahi kushuhudia labda mtu amefariki? Na baada ya kugundua kwamba amefariki ilikuwaje?
Nimeumia sana. Nimeumia sana, naambia mama njoo uone huku. Njoo muone baba. Njoo muone baba. Mama ikataa kata kata. Kiukweli nilala na babangu mpaka asubuhi. Nafika asubuhi anakuja. Ananiuliza, wewe ulikuwa unapiga kelele za nini asubuhi usiku usiku? Nikamwambia mama, baba amefariki. Mama aliniambia nimemuua baba.
Akakwambia wewe ndio umemuua baba.
Ndio, aliniambia mimi nimemuua baba. Kiukweli niliumia sana. Mama alinipiga siku hiyo, akanifukuza nyumbani. Akasema hataki kuniona. Nikamwambia basi naomba nimzike babangu. Hakutaka kabisa. Hakutaka kabisa hata kuniona. Yaani kiukweli nilimzika babangu kama jirani. Yaani kama mtu baki. Yaani nilikaa mbali sana. Nikiangalia tu jeneza ya babangu. Nilikuwa mbali. Kiukweli niliumia sana. Mama akanifukuza nyumbani. Hataki kuniona. Kawaambia hadi ndugu kwamba mimi nimemuua baba. Majirani walikuwa wananishangaa. Wanasema, wewe si ndio yule uliyekuwa unapendwa sana? Imekuwaje leo umemuua baba yako? Naambia sio kweli, mimi sijamuua baba. Lakini watu si unajua hawezi kunielewa. Hivyo nimesikitika sana.
Mama alikuwa anamaanisha hivyo kwamba labda upendo ule ndio umesababisha baba amefariki, au alimaanisha kwamba umefanya sababu yote kwamba labda umemuua kwa yani kimauaji au hivyo kiupendo?
Alisema vitu vyote. Alisema upendo ndio umesababisha nimemuua baba. Pia akasema umeamua kumuua baba yako kwa vile ulikuwa unamlea. Vile nilivyokuwa namuuguza. Yaani kwamba eti nimechoka kumlea babangu, kumuuguza, nikaona nimuue. Wakati ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi siwezi kufanya hivyo. Nampenda sana babangu. Siwezi.
Hiyo ilikuwa ni muda gani? Mwaka gani?
Hiyo ilikuwa Ni miaka 2 iliyopita.
Umebeba vitu vizito kwenye moyo wako mpaka leo hii unaamua kutoa na kufunguka ukweli wote ambao umepitia kwenye maisha yako. Na maana hakuna labda ndugu ambao walikuwa wanafahamu kile kitu ambacho kinaendelea, au baada ya hapo uliwaambia lakini bado walikuwa hawaamini.
Kiukweli sikupata nafasi ya kuongea na ndugu hata mmoja. Sio upande wa baba, sio upande wa mama. Hakuna ambaye alikuwa anaweza kuniamini. Wote walishikilia neno la nimemuua babangu, wakati sio ukweli na halina ukweli ndani yake.
Na mama yupo mpaka sasa hivi?
Yupo.
Baada ya hapo ukaanza maisha mapya baada ya kufukuzwa nyumbani, yalikuwaje?
Magumu sana kwa sababu sikuzoea. Sikuzoea na nilikuwa hamna kitu naweza na nilikuwa sijui pa kuanzia. Maanake jinsi alivyonifukuza nilikuwa mimi kama mimi tu. Hata nguo mama yangu hakunipa. Yaani nilikuwa kama sio mama yangu. Yaani sijui.
Haya. Baada ya kutoka hapo ilianzia wapi sasa? Yaani ukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ulianzia wapi? Kwa sababu kama hivyo unasema haulikuwa hauna hata nguo.
Nilienda kwa rafiki yangu. Rafiki yangu akanishauri vitu vingi. Akaniambia nitafute kazi nifanye. Na kweli nilitafuta kazi, japo kwa mara ya kwanza nilikuwa nashindwa. Kama unavyojua marafiki wa mjini. Oh, twende huku kuna kazi rahisi. Kaenda. Kwa ni usiku, tunatoka usiku. Kaenda. Kila nikijaribu naambia mimi siwezi jamani.
Kazi gani hiyo usiku ambao unatoka?
Tunaenda klabu. Tukifika klabu tuna ndo kama hivyo, yani kiufupi ni kujiuza, kuuza miili yetu. Mimi nilikuwa siwezi. Naambia wenzangu mimi siwezi. Ananiambia utaishije? Utaishije? Jikaze hivyo hivyo. Ndo maisha haya. Nikasema jamani, kwani hamna kazi zingine? Mimi nahitaji nifanye kazi nyingine, hii kazi siwezi. Haya, tafuta mwenyewe. Mimi kazi ambayo ninaweza nikakupa ni hiyo.
Huyo rafiki yako yeye ndio ilikuwa kazi yake.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Mimi nikawa siwezi, nabaki nyumbani. Ikafika muda akaniambia mimi nimeshakuchoka. Hamna kitu unanisaidia humu ndani. Sio kulipa kodi, sio umeme, sio maji. Wewe umekaa tu hadi kukulisha mimi nikuletee chakula. Toka katafute kazi. Na leo usipopata kazi usirudi. Katafute sehemu nyingine ya kwenda kukaa. Mimi nikaondoka pale kwake. Nikaenda kwa rafiki yangu mwingine. Nilipoenda kwa rafiki yangu mwingine, kidogo huyo alikuwa ana mawazo mazuri. Akanisikitikia, akanipokea vizuri, akanipeleka anapofanyia kazi, tukawa tunafanya wote kazi.
Kazi gani?
Tulipata kazi kiwandani. Tukaenda kiwandani, kafanya kazi, ila ile kazi mimi sikuipenda. Ni kazi ngumu, inaumiza.
Ambapo kwa siku ulikuwa unaingiza shilingi ngapi hapo kiwandani?
Kwa siku ilikuwa napata shilingi 5,000. Mimi ni sawa kwa yale maisha ambayo mimi nilikuwa naishi. Lakini kwa maisha yangu mimi nilikuwa naishi kwa wazazi ilikuwa hainitoshi. Maanake sijazoea kutumia 5,000 kwa siku, asubuhi, mchana mpaka jioni. Sijazoea kabisa.
Nyumbani ulikuwa unatumia kwa siku shilingi ngapi?
Nyumbani nakumbuka kama hivi asubuhi tunatumia asubuhi si vitu tunatumia, na baba kutoka supermarket. Kwa hiyo ilikuwa tunatumia tu. Tulikuwa hatujui hata bei yake wala nini, tunatumia tu. Hivyo. Basi nikajikaza tu hivyo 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 hivyo. Fanya baadaye nikaacha. Kidogo nilipokuwa naziweza weza kazi, nilipoanza kuzizoea, ikabidi na mimi nichangamke nitoke kuanza kutafuta kazi sehemu nyingine. Nikatafuta kazi ya kuuza chakula, nikapata, nikaa nafanya kazi huku najifunza na mimi kupika pika, imradi tu na mimi nifungue biashara yangu.
Ina maana kupika pia ulikuwa hujui
Ndio, kupika pia nilikuwa sijui. Kupika nilikuwa sijui. Hivyo. Nikawa najitahidi najifunza funza, huku najifunza, huku napika. Kwa siku nilikuwa napata hiyo 5,000. Kwa hiyo akawa ananikata. Ananipa 3,000. 2,000 ya kunifundisha kupika, alafu 3,000 ndo ya kwangu.
ya kazi ambazo unamsaidia pale.
Ndio. Nimefanya kazi pale.
Kwa hiyo kidogo ukaiona ndo kazi kidogo ambayo ni rahisi kuliko za kiwandani.
Ndio, kwa sababu katika kazi nilikuwa najua tokea nyumbani nilikuwa najua kuosha vyombo tu. Vyombo ndo kidogo nilikuwa naweza kuosha. Kwa hiyo nilivyoenda pale nikawa naosha osha vyombo. Basi nimefanya kazi pale miezi 6. Fanya kazi miezi 6. Nikawa najiwekea vihela vyangu. Mradi tu na mimi nifungue biashara. Pale kwa rafiki yangu nilihama. Nilihama nikawa nakaa kwa huyo mama ambaye nafanya kazi kwake. Nikawa nakaa pale. Basi nilipokuwa nakaa pale kama hivi wakipita pita waha, ananiambia chukua kitu fulani. Kiukweli alikuwa ananipenda. Alikuwa ananipenda kama mimi mtoto wake. Ananiambia chukua kitu.
Ulimhadisia mambo ambayo umepitia.
Nilimhadisia kidogo tu. Nilimhadisia baadhi. Ananiambia chukua kitu fulani nachukua, chukua kitu fulani nachukua. Mwisho wa siku akaniambia haya, sasa muda umefika wewe kuondoka nyumbani kwangu. Nikamwambia mama, sijui pa kuanzia, naenda wapi? Kiukweli alinipa kodi ya miezi 4. Akaniambia kapange. Akanipa kodi ya miezi 4, akanipa na godoro. Nikaondoka, nikaenda nikatafuta chumba, nikapanga. Nilipopanga akaniambia kupika sasa ushajua. Sasa hivi unafanya kazi kwangu ya ukifanya kazi hiyo hela ninayekupa weka. Usitumie kitu chochote, usinunue chochote, iweke. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia wewe si ulisema unataka ufungue biashara yako, ufanye naye biashara. Nikamwambia akasema hiyo hela sasa weka, ndio ya wewe kufanyia biashara. Kweli nikawa naweka, naweka kila siku, naweka. Mwisho wa siku nikafungua na mimi biashara yangu. Nikafungua na mimi kihoteli, nikawa nauza chakula. Ndio hiyo mpaka sasa hivi naweza kulipa kodi. Na mimi nifanya nimetafuta mtu na kusaidiana naye, tunasaidiana kupika na kulipia eneo tunalopikia.
Na tokea hapo kumtafuta tena mama, labda mwambie naomba msamaha labda kwa yale yote ambayo ametokea, kwa sababu yeye ndo mkubwa, yeye ndo mzazi, wewe ni mtoto. Labda kama yeye ndio amekosea, yeye ndo amekosea, lakini uone kama kuna haja labda kumwomba msamaha yeye, labda ndo anachokitaka.
Natamani sana na napenda kwa sababu nampenda sana mamangu. Kwa yote yaliyotokea mimi nimesamehe na mimi nimekubali mimi nina makosa. Pengine kosa langu mimi ni baba kunipenda. Laiti baba angekuwa hanipendi, yasingetokea hayo, labda baba asingefariki. Natamani sana kumuomba mamangu msamaha. Natamani sana, ila sijui naanzia wapi. Sijui nani anaweza kanikutanisha mimi na mamangu. Sijui. Na sijui nikikutana naye atanipokeaje.
Sasa hivi mama anakaa wapi?
Mamangu anakaa Kigamboni. Namfuatilia mamangu anakaa Kigamboni. Ila kujitokeza naogopa. Yaani sijui atanipokeaje.
Na wakati haujawahi kusikia labda anakutafuta?
Hapana. Sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia kabisa kama ananitafuta.
Na hata mdogo wako yule wa kiume kukutafuta?
Mdogo wangu wa kiume, kuna siku moja niliona namba ngeni inaingia kwenye simu yangu. Nikapokea. Katika kusikiza sauti nakutana ni yeye. Nikaongea naye. Kiukweli amenimiss sana. Na mimi nimemkumbuka sana. Natamani mama anisamehe. Natamani mama anisamehe na turudi niishi kama zamani, yani tuishi kama zamani. Mimi, yeye na mdogo wangu. Japo baba ndo hivyo hayupo. Lakini natamani.
Haya bwana Aisha, eh? Sawa. Historia yako inaumiza na inafundisha kwa yale yote ambayo labda umepitia. Labda tutafanya jitihada, na umesema mama yako unamfuatilia, tutafanya jitihada tujue tunampata vipi na tunaongea naye vipi kwa swala zima ambalo umesema umepitia, na unatamani mtu yoyote akukutanishe na mamako, muongee mawili matatu, muyamalize. Tutafanya jitihada kama tunaweza, kama atakubali basi tujue tunamaliza vipi haya mambo.
Nitafurahi sana. Nitafurahi sana pia naombeni mnisaidie. Nahitaji kumuomba mamangu msamaha. Naombeni sana.
Haya Aisha. Haya, nadhani tumemsikiliza kwa makini ndugu yetu hapa, dada yetu Aisha, kwa yale ambayo amepitia. Nadhani hapa kuna wazazi ambao wanasikiliza kwa ukubwa zaidi. Tumemsikiliza kwa makini jinsi gani maisha yake jinsi alivyopitia. Utatoa ushauri wowote ambao unahisi utafaa na utajenga maisha ya Aisha kutoka hapa alipo sasa hivi mpaka hapo baadaye. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mwisho.